Wakenya sio na madudu gani kichwani kwao. Juzi tena mtu kaeti sijui nani anaitwa msanii gani, eti anachati na mimi anamwambia, "Oh, mimi nakupenda lakini ndio."
What's up manze wa Kenya, sijui Zuchu amewafanyia nini manze. Zuchu ana complain daily that sijui wa Kenya wanamuongelelea, wa Kenya wanafanya nini. Zuchu is complaining manze, na unajua hii story ilianzia, I think story ilianzia pale time yenye Zuchu alisema that he cannot collaborate with Kenyans, with any Kenyan artist, because walitusi president wao, and the only option for her to collaborate with a Kenyan artist is for Kenyans to apologize. Na Wakenya wakaenda wakamtusi Kenya online media pia na hao ndio hao na yeye. So of course hizi story pia zimemreach na ana complain, anasema Wakenya wanamzoea every time they are talking about us, sijui amefanya nini na msanii mgani. So let us just see vita ilianzia wapi between Kenya na Zuchu. Wakenya walianzia wapi na Zuchu? So kuna video zenye nimecollect hapa, a few, check them out. This is where actually vita ya Zuchu ilianza na Wakenya, because Wakenya ni watu wenye waongeleangi na wanakuacha, they cannot leave you mazee. So yeah, of course, check the videos right away.
Listening to Homeboyz Radio of Lotan and Kibz, and we were talking about how Zuchu is saying she does not want any collaborations with Kenyans because we have no respect at all for the president and we should ask for forgiveness. But until then, she's never going to do a collaboration with any Kenyan. And I'm like, girl, bye. Girl, bye. Good riddance, because most of your listeners, not even most, many of your listeners are from Kenya. Yeah. The many shows you do and the ones that you're paid really well, Kenya. I don't think your country can pay you the way we pay you here. And if we remove ourselves from the equation, I literally do not see anything left apart from you just being Diamond's puppet. So girl, bye. Your threats do not affect us in any way. Cannot. When you say Kenyans, it's like you're generalizing every Kenyan. We did not disrespect your president. If you look really well, nyinyi ndo wachokozi. Nyinyi ndo mna come for us. You're the ones who are disrespecting Kenyans. So when you come, come correct, darling. You're not all that. Without us, you're nothing. Tanzania tunawalipanga pesa mingi.
Zuhura, I feel bad for you, my girl. I feel like she goes through the most, to be honest. Jue, lakini pia ana roho, msichana watu.
Yeah.
Ana roho sana. But yesterday it seemed like alikuwa amefika mwisho. Now, Zuchu and Diamond have been dating for quite a while. And as a lady, more often than not, ukidate mse for a long time, si unataka sasa muoane? Kwa sasa uko like, I'm already doing the things that a wife should be doing.
Yeah, the next step, yeah. Just put a ring on it.
So
Just put a ring on it.
Many a times wakiwa kwenye stage, Diamond anamuuliza kama atanizalia, Zuchu anamwambia nioe kwanza.
Yep.
Now kwenye media house ya Diamond back in Tanzania, Zuchu aliinterviewiwa. Akamwambia nyinyi basi mwambieni boss wenu anioe. So si sasa wakaanza kuwa na ule uchangamfu. But how they did it is what she had a problem with. Kwa sasa ilikuwa inakaa ni kama wanampaint as someone who's forcing issues vibaya na analazimisha kuolewa. So alikuwa amefika mwisho, akaenda kwenye Insta stories, ako like, imefikia point I feel harassed, I feel disrespected, and I feel like I'm getting bullied. You're allowing your family members, you're allowing
Not saying or you refusing to do a collaboration with a Kenyan artist. I don't think none of us want to do a collaboration.
Yeah. When you think about it, hata mimi ngoma za Zuchu najua kaa mbili moja.
Let's just put it out there.
Siwezi sema hata jina, but nikisikia najua.
Sukari.
Oh, hiyo sukari.
That's Zuchu, right?
Eh, hiyo ni
Yeah.
Oh.
Zuchu. Eh, hiyo angesema wasee wenye wanasikia hii uchungu ni wasee wa huko side za coast.
I was like, okay.
Unaona huko coast? Huko coast ndo wasee, najua hata mtajam. Big shout out. Huko coast ndo wasee wanasikia uchungu that hakuna collab inaenda kuhappen na Kenya na nini. But when you think about it, hey, hii ni influence gani mprezo wako nayo mpaka mnakataa kupiga muziki, bro?
Bana, nimeona Zuchu anasema ati haezi fanya kolabo na Wakenya kwa sababu ati sisi tuna disrespect Samia Suluhu, kwa sababu sisi tunaaibisha Samia Suluhu. Sasa unajua, wakati nilisikia MPs wa pande ya Tanzania wakiongea vile Zuchu anaongea, nilielewa sababu unajua bana, kwa bunge lazima kukuwe kuna masycophant.
Lakini kwani Tanzania mazee mpaka wasanii ni masycophant namna gani? Sasa Zuchu, ile tu kusema ukweli, ile tu kusema ukweli, Zuchu, wewe umekaa tu chini ukaanalyze hii situation yote, ukaona sisi wa Kenya ndio tulikosea, si ndio? Na sijui kama si wa Kenya ndio tuko na kierere na stori za watu wa TZ ama namna gani. Hebu angalia kama ni mziki hii ya bongo, sisi hapa Kenya ndio tunaisikiza na tunaisupport sana sana. So mtu kama Zuchu akikuja kusema ati haezi fanya collab na sisi wa Kenya, yeye kwanza ni mtu mwenyewe hata angalii kwanza, you want to bite, kizungu itakuwa mingi sana kwa Zuchu. Zuchu, je, wataka kuuma ule mkono ambao wakulisha wewe namna gani? Zuchu, wewe hata ungetulia kama Nandy. Umeona kama Nandy amebonga, ungetulia bana Zuchu. Niliona event fulani hapo juzi huko hivyo pande ya Tanzania, hawa wasanii wote wa TZ walikuwa wameitwa mahali, alafu wamepatiwa mpaka uniform, wanaambiwa sasa kutoka hapa ni pro government, nyi wote lazima mkuwe pro government, kama sio hivyo hizo studio zenu za Wasafi tutazichafua. Okay, achana kwa part. Na ujue bado huko hivyo pande ya TZ serikali hiyo mtaa imeingililia wasanii sana. Nimecheki kwa bunge mazee walikuwa na discuss, wanasema ati Diamond Platnumz awache kusuka laini hii pande ingine, Harmonize awache kuvalia sketi. Wasanii wote wa pande ya TZ wanafaa wakuwe kama nani, kama Alikiba. Lakini sasa hiyo part ya wabunge kuongelelea vile wasanii wa TZ wanafaa kukaa, achana kwa kapart kwanza. Mahali story yangu iko ni hapa kwa Zuchu. Zuchu mashow zenye anapiga siku na show na cheki anapiga hapa hivi Kenya, na ama promoter wetu, ukiniuliza kama Zuchu anaweza ongea hivi kutuhusu sisi, inamaanisha Zuchu anadharau wa Kenya. Juu mtu mwenye tu ako sawa na kichwa poa, ukishaangalia hiyo kesi we huoni vile ati sisi tuliwakosea? Kwani hao si waliumiza Boniface? Kwanza hii ni ile wiki yenye hata kwanza huyu Zuchu ameongea ile wiki, hata almost ile siku yenye tu Boniface Mwangi na Atuhaire wamemaliza kusema zile vitu alipitia TZ, alafu sasa Zuchu anakuja kusema ati sisi ndio tumewakosea. Tumewakosea aje? Juu unajua mi hata nilishangaa Amri Jeshi mbona aliomba msamaha, which ni sawa tu, ni position yake, lakini msamaha sikuget ilikuwa ya kazi gani tena? Msamaha ilikuwanga si msamaha, nimekuomba msamaha kama nimekukosea. Unacheki? So Zuchu mi sioni kama anafaa kupatiwa show yoyote hapa Kenya until ye pia aende atu apologize.
Just one advice naweza ambia Zuchu manze. Next time please achana tu na Wakenya. Wakenya ni watu wengine wako dunia yao na they are dealing with their own problems. Please just leave them because hao ni watu wenye ukiongelelea they will come for you. Whatever, yani na another thing, mambo ya Wakenya, unajua Wakenya lazima tu waongee, so just leave them and do your business. Do not, wewe usiwachokoze, just focus on your music manze, because most of the time is Kenyans that we are supporting, even Tanzania. In most cases Kenya hapa ndio wanakuja wanapata pesa manze, because yeah, and of course pesa yetu iko na so much value, so when they come to perform here they get so much money, na wakifika huko wanaanza kuwa na kiburi. So it's just one advice, keep away from Kenya. Don't forget to subscribe ukisikiaga advice ya huyu.
Tell you something you should never do with a Kenyan. Never insult a Kenyan or their country. There are many things we don't like about our country, but as soon as a foreigner says it, it's like, you need to shut up. And Kenyans are quick with their insults. Just don't start a fight you can't finish. Because trust me, they will finish you like you're a bottle of chrome. And then they'll use your tears as a chaser. Don't insult a Kenyan or their country, just trust me on this one. And the most dangerous Kenyans are the one who laugh when you're insulting their country. Because the way you're gonna be insulted, I hope you have God's phone number to ask him to resurrect you like Jesus himself, because you're finished. As Kenyans, we don't play about our